Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umempendekeza kwa kauli moja mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi wa chama cha ODM kuwa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa, huku seneta wa Kilifi Stewart Madzayo akiwa chaguo la muungano huo kuwa kiongozi wa wachache katika seneti.
Akizungumza na wanahabari baada ya kutamatika kwa mazungumzo ya siku mbili, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alikariri kwamba Azimio ingali na wingi wa wabunge katika bunge la kitaifa, huku akiwataka wabunge wa mrengo wa Azimio kutumia idadi yao kuchukua nafasi za uongozi wa nyadhifa mbalimbali bungeni.
Maswali yanapoendelea kuchipuza ni nani atakayerindima kwa kuchukua nafasi ya kiongozi wa wengi katika bunge la 13, mirengo ya Azimio la Umoja One Kenya pamoja na Kenya Kwanza tayari imewapendekeza viongozi wao katika nyadhifa hizo, huku kila upande ukidai kwamba una idadi kubwa ya uwakilishi. Azimio la Umoja One Kenya imempendekeza aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu uhasibu wa fedha za umma na ambaye pia ni mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi kuwa chaguo lao kuwa kiongozi wa wengi katika bunge la 13. Naibu wa Wandayi atakuwa mbunge wa Kathiani Robert Mbui wa chama cha Wiper, huku nafasi ya kiranja wa wengi ikipewa mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed. Katika nafasi hiyo, mbunge mteule wa chama cha Jubilee Sabina Chege atakuwa naibu wa Junet.
We announce the leader of majority as Honorable Opiyo Wandayi. We announce Deputy Leader of Majority, Honorable Robert Mbui. The Chief Whip, Honorable Junet Mohamed. Deputy Chief Minority Whip, Honorable Sabina Chege.
Katika seneti ambapo Azimio la Umoja One Kenya ina idadi ndogo ya maseneta, seneta wa Kilifi Stewart Madzayo atakuwa kiranja wa wachache. Naye seneta Enoch Wambua wa Wiper ambaye pia ni mwandani wa karibu wa Musyoka atakuwa naibu wa Madzayo, huku seneta wa Isiolo Fatma Dulo akitarajiwa kuchukua nafasi ya kiranja wa wachache baada ya kuhudumu kama naibu kiongozi wa wengi katika seneti iliyopita. Seneta Dulo anayehudumu katika kipindi chake cha pili sasa atasaidiwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna akiwa naibu yake. Hii ni kwa mujibu wa orodha iliyotolewa siku ya Jumamosi.
At the Senate, because we recognize we are down by only one senator, the leader of minority as Honorable Stewart Madzayo, Senator for Kilifi, and Deputy Leader of Minority, Honorable Enoch Wambua. Chief Minority Whip, Honorable Fatuma Dulo, Senator for Isiolo, and the Deputy Chief Minority Whip, Honorable Edwin Sifuna.
Huku baadhi ya wanachama wa Azimio wakiwa wamegura muungano huo na kujiunga na mrengo wa Kenya Kwanza wa Rais William Ruto, hali inayoibua dukuduku kisheria. Uamuzi unatarajiwa kutolewa na Spika Moses Wetangula, msajili wa vyama vya kisiasa au hata mahakama kuhusu ni nani aliye na idadi kubwa ya uwakilishi katika bunge la kitaifa.